Kuwepo na sakata la huyo mtumishi hapo ambaye alikuwa akijiita kiboko ya wachawi, na kama unakumbuka serikali ilizuia kanisa lake kwa kulifungia kwa madai ya kwamba anaendesha ibada zake ama anaendesha shughuli zake tofauti na utaratibu ulivyowekwa, na wakaenda mbali kwamba kanisa lake halitambuliki. Sasa ni kweli kanisa likafanikiwa kufungiwa na yeye akaondoka kwa sababu inasemekana sio raia wa Tanzania, ni raia wa huko Kongo. Kwa mara ya mwisho media ya Mwananchi walifanya upelelezi ambapo miongoni mwa waandishi wa habari alijifanya kama ni muumini ambaye anaumwa, akampigia simu na kiboko ya wachawi akapokea simu hiyo na kumtaka atume pesa ili aweze kusaidiwa. Sasa taarifa zikaendelea kuenea kwamba huyu mtumishi sio sawa kabisa kwa sababu anaweka maslahi ya pesa mbele kuliko huduma yenyewe inavyohitajika. Sasa kuna hii hapa klipu ambayo mimi nimeikamata katika ukurasa wa Bongo Trending Habari, unamuonyesha kiboko ya wachawi akiwa anaonekana sehemu anajenga, alafu anaongea kwamba nimemisi zile 500,000 zenu za kuendesha shughuli zangu huku Lubumbashi, na ukiangalia yupo na gari hapo, alafu inaonekana kuna ujenzi unaendelea, akiwa anaongea hapo kwa kebehi kabisa, kwa kiburi na kwa madaa kwamba amemisi zile 500,000 zenu. So nitakuwekea hapo clip mwishoni upate nafasi ya kuisikiliza hivyo ambavyo kiboko ya wachawi anazungumza, jambo ambalo limeibua hisia sana kwa Watanzania. Naona maoni sio mazuri. Kuna moja kati ya wadau akaja kuandika hapa, Watanzania sisi hatuna akili vizuri, ona mtu anavyotukebei. Mtu mwingine ameandika I could wonder, I told you before, hakuna mchungaji hapo, sijui tunakwama wapi jamani. Mtu mwingine akaandika hii zee jinga sana, kwa hiyo anafurahia kwa kupiga pesa. Mtu mwingine akaja kuandika sijui mliopigwa hela na huyu jamaa hivi sasa mnajisikiaje? Nisiwe mwingi sana maneno, nikupe nafasi ya kumsikia ye mwenyewe huyu hapo aliyekuwa akijiita Nabii Kiboko ya Wachawi akiwa anazungumza kuzimisi 500,000 zenu. Ni zipi hizo? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Tifa, tumechangamka.
Bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 laki tano. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.